Hivi sasa ni saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Asma Ahmed na kwanza ni muhtasari wake. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataongoza waombolezaji kuaga miili ya watu 13 waliofariki baada ya ghorofa kuporomoka eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wameonya juu ya hatari ya kutokea madhara ya kuporomoka majengo kama yaliyotokea jijini Dar es Salaam. Na wananchi wa Gabon wamepiga kura kwa wingi ya ndio katika kura ya maoni ya katiba siku ya Jumamosi. Habari kamili. Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataongoza waombolezaji kuaga miili ya watu 13 waliofariki baada ya ghorofa kuporomoka eneo la Kariakoo, Dar es Salaam. Tukio hilo litafanyika leo Jumatatu kuanzia saa 7 mchana katika viwanja vya Mnazi Mmoja mkoani Dar es Salaam. Hadi saa 4 asubuhi Novemba 17 mwaka 2024, watu 13 wamethibitika kufariki dunia na wengine 84 kujeruhiwa kufuatia ajali hiyo ya kuporomoka kwa jengo katika eneo la Kariakoo mkoani Dar es Salaam. Katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan amemtaka Waziri Mkuu kuongoza timu ya wakaguzi majengo ili kukagua eneo lote la Kariakoo na kupata taarifa kamili ya hali ya majengo ilivyo katika eneo hilo. Karagwe. Wagombea 60 wa nafasi wenyekiti kupitia chama cha wananchi CUF katika wilaya Karagwe mkoani Kagera wameenguliwa kugombea nafasi hiyo kwa madai ya kushindwa kujaza vizuri nafasi wanazogombea. Katibu wa CUF wilayani humo Madanio Salehe ameeleza kusikitishwa wagombea wake kuenguliwa na kwamba kilisimamisha wagombea 60 kugombea nafasi za wenyekiti wa kijiji, kitongoji na wajumbe wa serikali za mitaa. Madanio amesema hadi sasa CUF haina mpango wa kukata rufaa, akidai kuwa hakuna haki itakayotendeka kutoka ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Karagwe.
Nazungumza hivi nilikuwa naamini kana kwamba kitu kilichofanyika ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba Tanzania tulikuwa tujajiandaa kukubaliana na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kama tungekuwa tumejiandaa, tusingekuwa tunaogopa ile compete. Tukakutana, wananchi wakatoa maamuzi yao, wakachagua viongozi wao wanaohitaji, baada ya sisi viongozi kuwachagulia viongozi wanaotaka wananchi. Na ndio maana nasema mtendaji hawezi kumsema mwenyekiti, mwenyekiti hawezi kumsema mtendaji. Kwa sababu gani? Yule mwenyekiti amewekwa na mtendaji.
Katika uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka huu, nafasi zitakazogombewa ni wenye viti wa vijiji nafasi 12,280, wenye viti wa mtaa nafasi 4,264 na wenye viti wa vitongoji nafasi 63,886. Kigoma. Changamoto ya watumishi ya kutaka kuajiriwa katika majiji imekuwa kikwazo katika mkoa wa Kigoma kuwa na upungufu wa watumishi wa umma. Akizungumza na watumishi mkoani Kigoma, naibu waziri ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma na utawala bora Deus Sangu amesema kwa sasa mtumishi atalazimika kukaa kituo cha kazi miaka 3 ili apate nafasi ya kuhama.
Lengo letu tunataka watumishi wa umma waweze kufanya kazi katika hali ya utulivu. Ndoa nyingi kweli zimeteteleka, lakini ndoa nyingi zinaishi kwa mashaka, kama unavyosema, ndoa nyingi zinaishi kwa simu. Kwa hiyo hili jambo lina mambo mengi ndani yake, tunaendelea kutafuta namna ya kulisolve. Mtumishi wa umma ukitusema utatudanganya ndoa, yani ndio utakuwa umejitupalia makaa, kwa sababu kila kitu chote tumekisynchronize kwenye system. Wewe uombe maombi yako yaliyo genuine. Mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa kwenye jamii, tunaona mambo ya kutisha huko. Kwa tunadhani hata ya malezi ya wazazi wakiwa pamoja kumlea mtoto yanaweza akasaidia. Yote hayo ni jitihada za serikali.
Kwa upande wake, kaimu katibu tawala wa mkoa Kigoma Mbwilo Elisante ameiomba wizara kusaidia kutatua changamoto za malimbikizo ya mishahara, vibali vya ajira mpya na makazi bora ya watumishi.
Ndugu Naibu Waziri, naomba toe utatuzi wa haya matatizo ambayo tumekuwa nayo. Kuendelea kuomba vibali vya ajira mpya na ajira mbadala kwa mamlaka husika, lakini pia kuna msawazo ambao unaendelea kufanyika kuhamisha watumishi na kujaza sehemu ambazo zina upungufu zaidi.
Lakini pia kutoa motisha kwa watumishi wanaopangwa katika mkoa ili kuwavutia waendelee kufanya kazi. Lakini pia mkoa unaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ili familia zetu na jamii zetu na wananchi kwa ujumla waweze kupata huduma stahiki.
Mwanza. Baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wameonya juu ya hatari ya kutokea madhara ya kuporomoka majengo kama yaliyotokea jijini Dar es Salaam, ambapo jengo la ghorofa 4 limeporomoka na kusababisha vifo vya watu 13 hadi sasa. Wakiongea na Radio Kwizera kwa nyakati tofauti jijini Mwanza, wakazi hao Daniel Buluya na Raheli Benjamin wameonya kuwa ujenzi holela katika vilima vinavyozunguka mji wa Mwanza unaweza kusababisha madhara, kwani watu wamekuwa wakichimba miamba ya mawe na kujenga chini yake.
Mtu anaishi jiwe liko juu, yeye yuko chini, hajajua lile jiwe limeenda chini kiasi gani. Yeye anataka ajenge, anachimba kwake kutafuta revo. Baada ya mvua kunyesha, kila siku mvua inaponyesha ardhi huwa inaporomoka. Sasa kama ardhi inaporomoka, ukichukua miaka 5 mbele, unakuta lile jiwe limeshakuwa juu. Unafikiri kama halitapata ardhi ikitepeta pale, nini kitafanyika? Ni kuporomoka.
Kwa upande wake, Bi Benjamin amesema serikali haina budi kuchukua hatua za makusudi ili kuhakikisha ujenzi unafuata taratibu na sheria ili kuepuka ajali kama iliyotokea eneo la Kariakoo mkoani Dar es Salaam. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Khartoum. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa Jumatatu kujadili rasimu ya azimio linalotaka kusitishwa mara moja kwa uhasama nchini Sudan. Hayo yanajiri wakati ambapo vita kati ya majenerali wawili wanaohasimiana havionyeshi dalili zozote za kufikia kikomo. Mswada huo ulioandaliwa na Uingereza na Sierra Leone unatoa wito kwa wahusika kusitisha uhasama mara moja na kushiriki kwa nia njema katika mazungumzo ya amani ili hatimaye kufikia mpango wa usitishwaji wa mapigano. Sudani imeharibiwa na vita tangu Aprili mwaka 2023 kufuatia mapigano kati ya jeshi la Jenerali Abdel Fattah ambaye alichukua madaraka katika mapinduzi ya mwaka 2021 na kikosi cha RSF kinachoongozwa na naibu wake wa zamani Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo. Dakar. Chama tawala nchini Senegal kimetangaza kupata ushindi katika uchaguzi bunge uliofanyika Jumapili. Wapiga kura zaidi ya milioni 7 walichagua wabunge 165 watakaohudumu kwa kipindi cha miaka 5. Kwa wingi huo wa wabunge, chama cha Pastef chake Rais Bassirou Diomaye Faye sasa kitakuwa na fursa ya kumwezesha kutekeleza mageuzi makubwa ya kiuchumi aliyoyaahidi tangu alipoingia madarakani. Akiwa nje ya nchi, rais wa zamani Macky Sall anaongoza kundi la wapinzani liitwalo Takku Wallu Senegal amedai kuwa uchaguzi huo uligubikwa na kile alichokiita udanganyifu mkubwa ulioandaliwa na chama cha Pastef bila hata hivyo kutoa maelezo zaidi. Na hatimaye Libreville. Wananchi wa Gaboni wamepiga kura kwa wingi ya ndio katika kura ya maoni ya katiba siku ya Jumamosi Novemba 16. Akitangaza matokeo hayo, waziri wa mambo ya ndani wa Gabon Herman Immongault amesema kuwa asilimia 91.80 ya wapiga kura walipiga kura katika katiba mpya dhidi ya asilimia 8.20 ya hapana. Amesema wananchi 463,066 wa Gabon walipiga kura sawa na asilimia 53.54, hivyo walipiga kura ya kuunga mkono rasimu ya sheria mpya ya kimsingi itakayoanzisha jamhuri ya pili nchini humo. Matokeo hayo ya awali yatathibitishwa na mahakama ya kikatiba kwa kutangaza matokeo ya mwisho ya kura ya maoni baada ya kusuluhisha mizozo yote kuhusiana na uchaguzi huo uliojitokeza. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataongoza uombolezaji kuaga miili ya watu 13 waliofariki baada ya ghorofa kuporomoka eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wameonya juu ya hatari ya kutokea madhara ya kuporomoka majengo kama yaliyotokea jijini Dar es Salaam.
Na wananchi wa Gabon wamepiga kura kwa wingi ya ndio katika kura ya maoni ya katiba siku ya Jumamosi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV, na saa 10 alasiri utaletewa makala ya Duru Zetu Alasiri kupitia Mseto Leo.